Ya laitana ata'ana Allaha wa ata'ana rasula, twatamani tungemtii Allah na kumtii mtume. Hapa duniani vishawishi hukujia, ukajiona kwamba una mbinu za kuishi nzuri kuliko leo. Katika tatizo moja liliyoko duniani ni tatizo la amana. Uaminifu umekuwa mchache sana. Kwa nini? Kila mtu ni mjuaji. Watakubaliana watu wawili washirikiane katika kazi, pengine yule mmoja ndiye atakuwa akitoa hela yake, yeye atumia afya yake, lakini huyu atakayetumia afya alafu atakuwa pia ndio msimamizi wa ile hela. Asema huyu mpumbavu, mmesikizana, mtapata riziki pamoja, lakini alafu wasema kwamba kama kitu ni 10 wasema 15, ili umekuwa mwerevu. Ukiuliza hayuko, atajuaje? Mwenyewe yuko Amerika, mimi niko hapa, nikiongeza 10 ataijuaje? Lakini umemtii Allah. Allah tabarak wa taala asema alam ya'lam bi anna Allaha yara, Allah yukuona wewe, ndiyo yeye haoni, yuko safari, yuko mbali, ofisi ni yako, lakini Allah yuko na wewe. Sasa ndio tukasema ukitaka maisha ya raha, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawashirikiani watu wawili katika lolote lile, biashara yoyote ile, ila Allah anawabariki na Allah tabaraka wa taala anaiharibu biashara ile pindi mmoja akifanya khiana. Na angalia biashara yoyote ya ushirika ikiingia khiana itasimama kwa kati. Sasa umekubali kupata 5 na 10, lakini umepoteza mamilioni mbele. Kisa umekosa furaha, umeharibu maisha kwa sababu hukumtii Allah na nani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana mmoja akutana na mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ibn Umar, amuona yuwachunga mbuzi na kondoo wengi jangwani huko, asimamisha farasi wake Ibn Umar, amwambia hizi zote ni zako? Sema hapana, mimi mchungaji. Amwambia basi tuuzie moja, tuko safarini, tuuzie moja. Amwambia nakwambia si zangu. Wanaambia tuuzie moja. Asema za nani? Asema za fulani, hayuko. Uko wapi huyo? Wewe uko jangwani hapa, huyo yuko Madina mjini. Anakuona vipi? Amwambia